Sports Update ya Shingo TV. Nikasema leo acha nifanye safari ya kuja kuzungumza na mzee wetu Hassan Dalali. Huyu alishawahi kuwa kiongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi na kuelekea katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Nikasema leo acha nije kuzungumza naye mawili matatu kuelekea katika michezo hii na mambo wa kadha wa kadha, hususan katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hawa ni watu wazima, wana mengi ya kuzungumza na wana mawazo, wana ushauri kuelekea katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kupangwa na Wydad Casablanca ni miongoni mwa vilabu vikubwa pale nchini Morocco, na yeye pia kama mdau wa soka na kama vile mwanachama wa klabu ya Wekundu Msimbazi ana mengi ya kushare nasi, ana mengi ya kuzungumza nasi kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Mzee wangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, marhaba.
Mzee Hassan Dalali, baada ya kupata ratiba ya klabu ya Simba kwenda kucheza na Wydad Casablanca, kwanza ulipokeaje hii taarifa?
Mimi kwa sababu nilijua, kwa sababu katika zile timu nane. Kwa hiyo yoyote tungekutana naye. Awe huyo, awe Mamelodi, sio awe nani, Raja Casablanca, kitu kwa hiyo. Kwa hiyo sikuona kitu cha ajabu kukutana na Wydad.
Unavyowaangalia tu hawa Wydad Casablanca, kiukweli kabisa kutoka moyoni, ni saizi yenu
sana. Unajua watu wamekuwa waoga. Hasa washabiki. Unaona? Ukiangalia hata kama grupu yale ya Simba, unaona? Maelezo yao wanakuwa woga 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 woga. Wako Kama vile hawajiamini.
Kama vile hawajiamini.
Lakini wako watu wengine ambao wanasema sisi tutawafunga tu. Na mimi niwaambie tu wanachama wa Simba, kwanza waondoe woga. Simba ni timu kubwa sana. Unaelewa? Ya miaka zaidi ya 85 sasa. Unaona bwana, ni timu kubwa mno, imeshakutana na watu wengi tu. Wewe mwaka 74 tulifika nusu finali kombe hili mwaka 74. Miaka mingapi sasa?
Ni mingi sana.
Unaona bwana. Sasa woga kitu gani? Unaona, kwa hiyo mimi niwaambie tu wanachama kwamba hata mimi kama mzee wao mimi siogope. Au Wydad sijui hata kwa Wydad hata kwa midadi, sisi hatumuogopi.
Unavyowaona hawa Wydad Casablanca, wengi wanaanza kama vile kukatishwa tamaa baada ya ratiba hii kutoka. Mashabiki wa Simba na wadau wa soka wanasema kwamba Simba sasa imefika muda wao wa kufungasha virago vyao na kurudi hapa nchini Tanzania. Wewe kama wewe unaiona Simba wapi katika michezo hii miwili, nyumbani na ugenini?
Kwanza mimi na timu nzuri, najua. Na timu nzuri kuliko hata wale. Unaona? Kwa sababu mtu chako unakidharau kwa sababu ni chako. Unaona? Lakini jirani yako atasema, jamaa kapasua kweli. Sisi tuna timu nzuri sana kuliko hata wale. Unaona? Tofauti yetu na huyu kasajiliwa si bilioni 1, huyu kasajiliwa milioni 800. Lakini ukiangalia katika mpira sisi tuko juu, tuko vizuri sana.
Mpira ni ule ule tu.
Mpira ni ule, tuko vizuri sana. Na mimi nakwambia hapa wale hawatoki.
Katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Hawatoki. Sisi tunawapiga hapa na tunawapiga na kwao vile vile.
Haya maneno huoni labda unasema kiwanachama zaidi kwa sababu wewe ni mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi?
Mimi si timu yangu naiamini. Naamini timu yangu, washabiki wangu, wachezaji wangu wanajituma sana, unaona? Na hata ukiangalia hata records manake. Ukiacha ile 74, lakini ukija 93 tuliingia finali. Unaona? Na wale Abidjan. Unaona bwana? 2003 tumemtoa Zamalek akiwa bingwa kama huyu. Angalia hiyo 3-3 hiyo. 93, 2003 na hii 2023. Hebu ichukue tu 3-3 ile. Unaona bwana? Ile peke yake inakuonyesha kwamba mwaka huu ni mwaka wa Simba.
Kwa hiyo ni 3-3, ni mwendo wa 3-3. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kinaenda kuwa kihistoria zaidi. Si ndio?
Ndio. Yaani mimi nakwambia na watu wa wasiwasi wanachama sio mnaogopa. Mbona sisi wazee hatuogopi? Wadadi nani bwana? Waidadi, Waidadi. Waidadi, kwa nini si idadi? Atapata midadi siku atadondoka, atabadilisha mashetani. Sisi tunampiga tu.
Huyu ni mzee wangu nani Haji Manara tena. Ni mzee wangu Hassan Dalali huyo tunazungumza naye hapa baada ya kupata taarifa kwamba Simba anaenda kucheza na Wydad Casablanca. Unaiona Simba hii ambayo ya msimu huu 2023 ni miongoni mwa Simba ile ambayo iliyofuata vizuri katika miaka minne iliyopita. Utofauti unaona uko wapi?
Unajua Wazee zamani wanasema kila zama kuna kitabu chake. Na kila kitabu kina mtume wake. Yeye miaka mitatu ile mingine, si ndio? Na huu mwaka mwingine, unaelewa? Huu mwaka mwingine tuna kitabu kingine, tuna wachezaji wengine, unaona bwana, na wanacheza vizuri sana, wanafanya vizuri. Mpaka kuingia robo sema siara unajua. Katika kombe la Afrika, la bingwa, sema siara. Tumefika pakubwa sana. Watu tu wanadharau timu yao kwa sababu tushaizoea zoea Simba Simba Simba. Wao wenyewe kule. Hata wao wenyewe Wydad wana wasiwasi kukutana na Simba pia.
Lakini wewe unavyoiona tu hii Simba hii haina utofauti na ile Simba iliyopita.
Utofauti wake ndio nakwambia, kila mwaka au kila kitabu kina zama zake. Unaona? Wale walikuwa wengine na baadhi ya wengine wako huko, si ndio? Akina Chama kina Nasi wako huko, unaona ba. Lakini mbona timu yetu nzuri sana. Kitu muhimu unajua ni kushikamana. Viongozi, wanachama, washabiki, unaona bana, wachezaji, benchi la ufundi kuwa kitu kimoja. Kama kuna tofauti zetu zote tuondoe. Kwa sababu masuala ya uchaguzi yalishakuja siku nyingi hayana maana tena. Sisi tuiangalie Simba Sports Club. Sababu si wengine bana ni kwa ajili ya Simba tu. Ndio vizuri eh? Sisi tunaipenda Simba, tunaipigania Simba yetu hata iweje. Unaona bana? Kama mimi huwezi kuniondoa kwenye Simba. Ushaelewa bana? Nasema mimi nitasaidiana na yeyote yule. Unaona bana? Kuhakikisha mechi zetu. Kwanza tunajua tuna mechi mbili, dabi mbili. Kuna mechi ya Simba na Yanga.
Tarehe 16 hiyo.
Na kuna mechi ya Wydad. Zote hizo ni dabi unajua. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, sisi tutapambana. Sisi wazee tupo, tutasaidiana viongozi wetu na wachezaji wetu kuhakikisha kwamba mechi zote mbili hizo.
Mpaka hivi sasa kidogo ukiwa nje ya Simba kama uongozi, upo nje kidogo ya Simba kama sasa hivi kama vile ni mwanachama wa kawaida, kunakuwa na ushirikiano wa hapa na pale?
Bibi ni mzee wa klabu. Ushaelewa? Na mimi nakuwa na mpilano juu. Bibi sasa kuna mpilano. Pamoja kwamba nalipa, lakini mimi nakuwa na mpilano. Na mchango wangu ni huo. Mimi kila mechi nalipa bwana 20,000. Hawana, huo ni mchango wangu. Mimi siingi bure bwana.
Wengine
Kabisa. Mimi nalipa kuchangia klabu yangu toka miaka na miaka. Ushaelewa vizuri eh? Na hata kama mimi sasa hivi si kiongozi. Sio kama siko nje ya Simba. Mimi niko ndani ya Simba, lakini si kiongozi. Nilikuwa kiongozi kama mwenyekiti mstaafu. Lakini si mapenzi yangu ya Simba, kwa sababu kama sija mwenyekiti nilikuwa mwanachama. Wanachama wangu kwa pale pale tu. Kila jambo la Simba litakuwa linanihusu, lazima linanihusu. Iwe kwenda kuhamasisha nipo, kama si wapi mimi nipo, kwa sababu mimi ni mwanachama. Ushaelewa vizuri eh? Kwenye mikutano ya Simba yote mimi nipo. Kwa hiyo mimi nipo nafia huko kwenye Simba.
Kumekuwa kama na misukosuko hivi ya hapa na pale, baadhi ya wadau wa soka hususan wekundu wa Msimbazi, mashabiki wa Simba wenyewe wanalalamika kwamba Simba ya sasa hivi ni kama vile ni Simba ya ubaguzi, na hata wakienda kucheza michuano hii mikubwa mikubwa kunakuwa kama vile kuna kauli mbili, kuna huyu anazungumza hivi, kuna huyu anazungumza hivi. Ndani ya kikosi cha Simba kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa si wale wale ambao sisi tunakuwa tunafahamu. Kuna Joshua Onyango, wengi sana wanalaumu laumu kama vile ni mzee, wengine wanasema kwamba Simba wanasajili wachezaji wazee. We kama kiongozi mstaafu, hili unalisemaje?
Kwanza unajua kuna kamati ya usajili. Au sio? Wanafanya scouting wenyewe kule, wanaona hawa ndio wanafaa, ndio wanasajiliwa. Mimi huko siwezi kuingia kwa sababu huko kuna kamati maalum ya kusajili wachezaji. Naona bwana. Sasa hata ukisema mzee, mbona baba yako mkatae?
Babako?
Mbona mkatae?
Unamaanisha nini?
Sasa mimi unasema mzee, ina maana mzee hana maana.
Lakini kwenye soka la sasa hivi linahitaji damu changa.
Uzoefu ndugu yangu. Unaangalia uzoefu, unaweza kumchukua mtu kijana lakini mpira ukamshinda. Kina Onyango wale wana uzoefu. Lakini hata hivyo si, wale kamati ya usajili si ipo. Basi kama yupo acha tuwe naye. Na kama ikifika usajili mkubwa hata watajua wenyewe jinsi ya kufanya. Unaona bwana?